Unatamani kumuona mchezaji gani wa kigeni akiwa akitoka ndani ya Dar es Salaam Africans? Tuanzie hapo kwanza kwa wachezaji wa kigeni, then tutarudi kwa wachezaji wazawa ambao unatamani wakupishe ili kuunda Yanga mpya.
Mimi wachezaji wa kigeni nadhani mchezaji wa kwanza ambaye tumemzungumza hapa ni Ken Musonda ambaye ametusaidia wakati ule ambao tulikuwa naye, lakini baada ya kushuka kiwango, kwa kila mwalimu ambaye alikuwa anakuja lazima atupishe, kwa sababu lazima tupate wachezaji ambao kwenda kutuongezea nguvu katika kucheza kila ubingwa. Sisi kama tulikuwa tunacheza ligi moja Tanzania, tulikuwa sisi Yanga hatuna haja ya usajili. Kwa tucheze nao, tucheze tumalize nao. Ukija sijajua kama kwasi yao nani yake iko wapi. Kama itakuwa tukashindane kweli, lazima tutafute wachezaji kama watatu hivi. Mimi nadhani kwa mfano kama Mwamba Lusaka kweli mchezaji mzuri, lakini bado unakuta katika timu ambayo tulikuwa nayo Yanga anakuwa mara nyingi ataanzia benchi, kwa sababu wachezaji ambao walikuwepo atakiwa wachezaji ambao wale wa kupambana, sio mbaya. Na imani kama yaani tungine nafikiri kama wanne hivi, hata Duke Abuya sio mbaya, lakini labda tuchukue mchezaji mwingine ambaye unajua kabisa huyu anakwenda kutupa kitu tofauti na nani na Duke Abuya, kwa sababu leo tunasema mchezaji mzuri tucheze na Makoto, lakini bado nataka mashindano yale makubwa. Mashindano makubwa hataki mchezaji ambaye unasema da, si itakuwaje? Lazima tuwe na quality ambayo yenyewe inatakiwa kabisa. Mfano mfupi tumeona mashindano ya kombe la dunia yale, vilabu vile vinne vilivyoenda kule, kila mmoja ameviona. Maana wale watakaporudi hapa kwenye ligi ya mabingwa, maana itakuwa vilabu bora kabisa, vinasumbua sana. Kwa hiyo lazima na sisi Yanga Afrika tutafuta wachezaji ambao tunaona kabisa huyu anakuja kutuvusha pale ambapo tofauti ambayo tulikuwa nayo. Kwa sababu kwa ufupi ukiangalia Duke mchezaji mzuri, Musona mchezaji mzuri, unaona Chama mchezaji mzuri, lakini je, watatuvusha kutupeleka kwenye nchi ya ahadi? Lazima tubadilishe, tuingize wengine ili tupate ubora tofauti ambao tuliokosa mwaka huu. Na maana kama tutachukua ubora huo, maana si yale yale.
Duke Abuya lakini kakichapa sana, nikakichapa sana.
Kakichapa lini? Kakichapa lini?
Mechi zote akipangwa ni Duke Abuya anateleza.
Bado sasa kusema ubingwa na yaani una ubingwa hizo kwamba wewe kupa matokeo sio kweli. Tukubali kama tutafute wachezaji ambao wana ubora zaidi. Sio mbaya, kwa sababu sio mbaya. Isipokuwa kile tunachokitaka atatupa kweli kwa ubingwa. Sio mbaya, atatupa kile tunachokitaka kwa ubingwa. Kwa sababu leo tumesema ndio mtu tutacheza hawa kina Makolo hawa, akina Singida, akina nani. Zile timu zile zinatoa macho sana, zinatoa roho sana. Si zile timu za kutoa roho zile.
Bwana, turudi kwa wachezaji wazawa sasa. Unatamani nani apunguke katika kujenga Yanga mpya?
Mimi wala simuoni. Kwa wachezaji wa ndani hawa, wala simuoni wa kuondoka wala kuja Yanga sijamuona. Mimi binafsi yangu kuniuliza wachezaji hawa ndani, hapa anakuja Yanga na kusaidia Yanga isonge mbele, sijamuona.
Kuna Kevin Nation pale, yuko Black Star pale, mwamba kweli kweli anavunja kuni kinyama namba 6.
Aje kucheza je kwa benchi. Wewe anakuja kucheza, anakuja kucheza je kwa benchi. Kama je kwa benchi je kukaa, lakini sio kucheza. Mimi nataka anakuja kucheza. Hakuna mimi sioni. Tubaki nao tulikuwa nao basi. Mimi sijamuona. Tutampa namba hao leo mimi sijamuona.
Hata benchi, lakini unapaswa kufanya mabadiliko, maana kuna wachezaji wanaonekana kama abiria hivi wapo pale. Abiria fulani hivi wanaonekana wapo, yani akina Jonas Gerald Mkude hata game time hawana, lakini wanavaa medali shingo mpaka zinaning'inia.
Hata hao wakija ndio kuzungumza kwa medali wakiwa kwa benchi tu. Mimi kwa sababu sijamuona yule ambaye Tanzania sasa leo ya Yanga kaja kuwa. Sijamuona yuko timu gani? Yuko timu gani? Wewe Yanga yuko timu gani? Wewe uko timu gani?
Kina Selemani Bwenzi.
Kwa kawaida sana. Mchezaji ambaye labda huyu ambaye kidogo ana kiwango kikubwa cha kufurahisha na wachezaji wa nje ndio Faisal. Ndio kidogo sana mchezaji wa ndani anaweza kuja Yanga akacheza. Hakuna hamna zaidi ya Faisal. Yuko wapi? Kwa timu sijamuona. Hamna timu hata moja ambayo sijamuona. Yuko jana ile Yanga sasa akapata namba. Sijamuona. Hayupo. Sibeti hivi baki yaani ndani sasa Yanga anacheza Dickson Job, Ibra Baka, Israel Mwenda kama hajaletewa mshindani mwingine. Lakini wengine wewe kidaka Mbambule mbaya.
Mwamba kweli kweli.
Unamwona kwa nini hachezi Yanga?
Quality.
Quality ambayo ilikuwa pale ni kubwa. Ndio alikuwa Yanga kama vile kwamba kama Ikangalombo angalikuwa Simba, yeye anaanza. Hivi una Ikangalombo una Kibudeni unaanza na nani?
Jonathan Ikangalombo.
Sasa ndio kwa kuna timu ambayo yenye ushindani.
Bwana Mudathir Yahya basi mkataba umetamatika, ofa ya Dar es Salaam Africans inaonekana iko ndogo. Simba inaonekana wameenda na bonge la ofa mezani na yuko tayari, mazungumzo yanaendelea baina ya pande zote mbili. Ukizungumza upande wa tatu ambao umeupa priority ni klabu yake ya zamani ya Dar es Salaam Africans ambayo anaitumikia hivi sasa.
Kwanza mimi ukimuona Mudathir kama atakuwa mchezaji ambaye ajitambui, atakuwa ndio kwa Simba. Na mimi nakwambia kitu, hakuna mchezaji sasa hivi anapenda atoke Yanga aende Simba. Unajua hayupo.
Na Yanga kwa kweli ametoka Yanga amekwenda Simba, yule Yanga hajamtaka. Kama Mudathir Yahya basi wanamtaka Yanga, hawezi kumwacha kwenda Simba. Ukiona wanamwacha kwenda Simba basi nao Yanga mipango yao ipo. Lakini kama yupo hawezi kumwacha. Alafu Mudathir ni mchezaji ambaye hataki kuumbwa, lakini anakuambia mchezaji mmoja muhimu sana. Ukitaka kuelewa, waangalie makocha ambao wamepita Yanga wote msimu huu. Wote ambao wamepita. Muda mchezaji ambaye alikuwa na kabechi kwa mzima. Sasa ndio mchezaji yule muhimu. Kwa hiyo imani Yanga hawezi kumwacha yule Mudathir. Kwa sababu mchezaji ambaye kila mwalimu anayokuja anacheza Yanga, timu taifa kama anacheza. Ni mchezaji ambaye ana bahati ya kuumbwa, lakini ana uwezo wake na lazima kwenye timu ana kitu ambacho anakiofa. Kwa hiyo sina imani kama Yanga anaweza kumwacha Mudathir kwenda Simba. Yeah.
Kabisa.
Kabisa kabisa. Yaani sioni nafasi kwamba Yanga wamwache Mudathir, hata kumsajili nani mchezaji ndani.
Mtoto mmoja Kizanzibari unaambiwa anavunja kuni kinyama, tayari wananchi washamalizana naye.
Aje tumuone. Aje tumuone. Yaani sasa hivi si Yanga hataki maneno. Na sisi wenyewe sasa Yanga Afrika, wewe sikia sasa Yanga mchezaji ambaye amempiga piga debe sana waandishi na msajili. Sisi engineer anakwenda mwenyewe engineer. Wewe bana wewe. Ni kazi yako ni mwenyewe. Alafu kwenye usajili kukosea ipo, lakini sasa wachezaji watano wote tunakosea. Hivyo ndugu zetu wachezaji Tanga ni kuja makao la mchezo bana. Wewe unaona wanabaki wachezaji ngapi ukiangalia wale makocha?
Nataka kusema Deborah Fernandez Mavambo anaondoka,
Ayumo, ayumo, ayumo.
Augustine Okejepha fundi wa mali
Ayumo, ayumo. Hakuna. Kuna mtu sija huyo bure yule mjua buda sida atamuda zile ayumo, ayumo. Yule mjomba Ateba yeye kutoka saa ile yule ayumo.
na mimi ya mali wa Bongo Budo,
Hakuna kitu yule ayumo, ayumo. Yaani wale hawamo. Labda Mangungu atacheza mwenyewe, atakuwa atabora avae jezi mwenyewe sasa mzee akatwage. Maana mzee anamsakama sana mzee wa watu. Ile taraa na nyumbani walikaa. Kwani mzee kule kwenye bunge tu. Maana mimi ni mzee atajiongeza anachukua fomu ya bunge hadi kwenye fani yake. Kabaki pale kwa makao kila siku lawama rafiki yangu. Yaani timu ikishinda usikii Mangungu, ikifungwa Mangungu. Na maana Simba mzima anaongoza Mangungu yule. Mzee mimi namuona huruma sana. Angalia acha anafikiria bunge kila huko akala maisha duniani hapo.
vikao vimekuwa vingi.
Vile vikao, vile ule utoto bana, kikao kama mama Samia kuna baadhi ya mawaziri kikao watu huko hata iko cha mpira kile. Huyu anaongea hili, huyu anaongea hili, kuna kuelewana pale. Kikao ni watu 10. Huko inakaa bodi, huko anakaa bosi. Basi anaongea nao ama pale unachukua kauli ya nani? Wale watu pale unachukua kauli ya nani? Siku ndio anaongea rais wa klabu, anawaambia wajumbe wanamshauri rais wa klabu, wakitoka ndo kama tukaja kushinda kwenye neno hatuchezi. Sababu tuko na kauli moja. Watu 9 wakitoka ndani wanakuja kutupa watu 30,000 huko. Jambo tukaruka nalo kapita fresh.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa na sahihi kabisa, hujakosea.